Hii mambo. Leo tunaelezea maumivu makali unaopata wakati wa kukojoa. Yanatokana na nini? Na ufanyeje kuepuka au tiba yake ikoje? Kwanza nini chanzo? Kama mtu aje kukuta kitu ni weird, ni kinaumiza sana. Lakini kwanza kabisa please naomba msisahau kusubscribe, kushare na kulike YouTube channel yetu, na hii ni yetu sote. Sasa maumivu wakati wa kukojoa inatokea kwa watu wengi sana, ikisababishwa na magonjwa mbalimbali. Umeona? Hii kitendo kitaalamu kinajulikana kama dysuria, DYSURIA. Kati ya sababu kuu zinazosababisha maumivu wakati wa kukojoa ni maambukizi ya mfumo wa mkojo, urinary tract infection UTI, hasa kwa wanawake, na magonjwa ya zinaa. Umeona? Haya maumivu yanapotokea sasa wakati unakojoa pale, kutokana na kuchubuka, aidha unakuta umechubuka kwa ndani kwenye njia ya mkojo. Umeona? Kwa unapokojoa, unajua mkojo una chumvi chumvi, kwa hiyo inasababisha wale bakteria na ule mkojo plus na kemikali zinaharibu ukuta wa juu wa njia ya mkojo. Kwa hiyo umechubuka, unasikia maumivu makali sana, yaani unaona inakuwa kama una kidonda kikubwa ndani kule. Umeona? Mkojo unapita katika eneo lile, unasikia kama unaungua, yani kama vile mtu anakubabua yani. Na maumivu hayo yanaweza kutokea wakati wote unapokojoa, yaani unakojoa kuanzia mwanzo mpaka unamaliza mkojo, unasikia maumivu tu. Kwa watu wadogo mara nyingi unakuta mpaka analia wakati anakojoa, ikiwa anapata maumivu kwani hawezi kuongea. Mtoto anaweza kushindwa kuongea, lakini anakojoa unasikia analia kabisa, uje ana urinary infection ambazo zinasababisha anapata maumivu makubwa sana anapokojoa. Pia anaweza kuambatana na dalili nyingine kama homa, kutokwa na saa, uchafu sehemu za siri, kutoka mkojo wenye damu damu, maumivu chini ya kitovu na maumivu ya ubavu ambazo zinajulikana kama flanks, kutokana na haya maumivu makali sana. Sasa kuna sababu gani? Sasa kwa nini haya mambo yanatokea? Kwa nini watu wanapata maumivu wakati wa kukojoa? Kwanza kabisa kuna maambukizi ya njia ya mkojo kama tunavyosema UTI, urinary tract infection. Ugonjwa huu unaleta maumivu kama kuugua kwa njia ya mkojo. Pia maumivu yanaweza kufika mpaka chini ya kitovu wakati wa kukojoa kutokana na kama unaumwa UTI. Na dalili nyingine zinazoweza kuambatana na hali hii ni homa, unakuwa na homa kali, unakojoa mara kwa mara, huhisi mkojo hauishi, yani unahisi kama mkojo hauishi vile kwenye kibofu, na maumivu ya mgongo. Hii kutokana na ukipata huu maambukizi ya ugonjwa wa UTI unakuwa unaweza kupata tena swala la maumivu wakati unakojoa. Pia kuna magonjwa ya zinaa. Kuna magonjwa ya zinaa ambayo kama kisonono inasababisha sana, au chlamydia inaleta maumivu sana wakati wa kukojoa, hasa kwa wanaume. Maumivu haya huwa kama ya kuungua wakati mkojo unatoka. Dalili nyingine zinazoweza kuambatana na magonjwa kama haya ni kutoa uchafu katika sehemu yako, unakuwa kama usaha hivi sehemu za siri, maumivu chini ya kitovu na homa. Ujue hapo na magonjwa ya zinaa ndio yanasababisha maumivu. Lakini pia kuna ugonjwa wa kichocho. Kichocho kinasababishwa na maumivu, kinasababisha maumivu wakati wa kukojoa ikiambatana na kutoa mkojo wenye damu sana. Inasababisha sana unaona kwamba kichocho mara nyingi na damu zinatoka. Na tunafahamu au kucheza midimbwi michafu unakuta mabakteria ndio yanasababisha vitu kama hivyo. Lakini kuna magonjwa mengi sana yanaweza kusababisha maumivu wakati wa kukojoa kama vile mawe ya figo, inaitwa kidney stones, inasababisha. Kuna maambukizi ya ukeni, vaginitis inasababisha. Kuna saratani ya kibofu cha mkojo pia nayo inasababisha maumivu sana kwenye wakati mtu anakojoa. Pia kuna kuchubuka kwa njia ya mkojo kutokana na ajali au kupigwa au kuendesha farasi au mazoezi mengine, inasababisha sana, kusababisha mchubuko wa njia ya mkojo na inasababisha maumivu wakati unakojoa. Pia kuna kuwekewa vipimo vya mipira ya mkojo. Nishakuelezea kuna mada nyuma huko. Ile mipira inaitwa urinary catheter. Ile catheter unavyowekewa ile unavyoingiziwa katika vipimo katika njia ya mkojo au kibofu, instrumentation of urethra bladder kule, inasababisha sana maumivu wakati mtu anakojoa, kwa sababu unakuta aidha mtu amechubuka kidogo, basi akikojoa hivi inakuwa kama anaungua. Kwa kuna vipimo mbalimbali vinavyofanywa kwa ajili ya uchunguzi wa vitu kama vile urinalysis na urine culture kwa ajili ya kuotesha mkojo.
Ili kujua maumivu yanatokana na nini na vitu kama hivyo, ili kujua nini hasa kinachosababisha. Sasa unatibuje maumivu wakati wa kukojoa? Ni dalili, yaani ni dalili tu, sio kama ugonjwa kamili. Kwa matibabu yake yanatokana na ugonjwa ambao umeleta hilo tatizo. Kwa maulizo kama maumivu kama yanaweza kutibiwa kwa kupona kabisa bila hata shaka, lakini lazima kwanza ujue nini tatizo lililotokea. Kuna tatizo gani mpaka mkojo unapokojoa uume. Kwa hali ya kawaida, ushauri mkubwa ni unapohisi matatizo, una maumivu wakati unakojoa, nenda kwa daktari, usihesitate, usijivunge kabisa, kwa sababu ni tatizo kubwa na inatokana na magonjwa most of the time. Kwa unaweza ukasema uanze kutibu kisonono au kaswende, kumbe una mawe kwenye figo au una maambukizi ukeni kwa vaginitis au una saratani ya kibofu. Best ukishaona una nanili, nenda kwa daktari. Ile tatizo linalo ugonjwa ulionao ukitibiwa automatically unakuwa umetibu na maumivu kwa nini wakati wa mkojo, wakati unakojoa yani. Sasa asanteni sana, lakini ni hayo tu, naomba msisahau kusubscribe, kushare, kulike na.